Nina furaha sana siku ya leo kwa yale maongezi ambayo kiongozi wetu wa chama cha ANC Musalia Mudavadi ametoa siku ya leo. Musalia Mudavadi ameonyesha ulimwengu mzima kwamba pia yeye ni mwanaume na anatosha kuwa rais wa nchi ya Kenya. Mimi Moses Msundi nataka kuambia Wakenya wote na jamii ya Mulembe kwa ujumla, siku ya leo inatuambia ya kwamba wale ambao hawajashika kura waende wajirejeste, washike kura, tutembee na Musalia Mudavadi awe rais wa tano wa nchi yetu ya Kenya. Musalia ameongea mambo ambayo yanaguza ekonomi ya Kenya, sekta zote, kutoka jua kali zenye sisi tuko ndani, na tuna imani akiwa rais, maisha ya watu wa jua kali na Wakenya kwa ujumla yatakuwa bora. Wakenya wote na ule mtu ambaye amesimama wanataka kuwa rais, tuunge mkono Musalia Mudavadi, huyo ndio kiongozi awe rais. Na Musalia Mudavadi anasema pesa wapi?
Mfukoni!
Pesa wapi?
Mfukoni!
Tumesikia mzuri kukuwa na kiongozi wetu wa Western kusimama na kuonyesha ya kwamba yeye hakubali kupangwa, anaenda kujitokeza na kusimama kukuwa rais wa tano wa hii nchi yetu ya Kenya.
Kama mama mboga tumefurahia sana, na siku hii imekuwa siku ya furaha, na tunaomba ya kwamba Waluhya wote, Wanamlembe wote tuungane, tuwe kitu kimoja, tupigie baba wetu huyu kura. Wala Wajaluo wanasema wako na baba, pia sisi Waluo tuko na baba wetu ambaye ni Baba Musalia Mudavadi. Na kura Musalia Mudavadi tunakuheshimu na tutaendelea kupenda, kura zote tunakupea.
Mimi leo niko na furaha kwa mambo ambayo Musalia Mudavadi ameongea. Na tena nimefurahia wale watu ambao ametembea nao, ametembea na watu waungwana, watu wa kumsaidia kampeni, hao wenye alialika hapo ndani. Wakiongozwa na kijana wetu Cleophas Malala. Sasa sisi tuna imani kwamba Musalia Mudavadi atakuwa kiongozi wa Kenya yote kwa jumla. Na sisi kama Waluhya saa hizi tumepata nguvu. Tumepata nguvu fresh, vijana fresh wa kusaidia Musalia Mudavadi kufika kwa urais. Na akikuwa the fifth president of Kenya, pia sisi Waluhya tutajisikia tuko ndani ya serikali na tuko sawa.
Wakati Musalia Mudavadi amekuwa na kikao chake NDC ya chama cha ANC, mimi nataka kusema wale viongozi ambao tunasikia wali merge out of that meeting, haikukuwa mkutano ya OKA, ilikuwa mkutano ya ANC NDC. Kwa hivyo tafadhali, walifanya makosa, lakini sisi tunawasamehe kwa sababu haikuwa mkutano ya OKA, hiyo ilikuwa mkutano ya chama cha ANC.
Kubali ya kwamba Musalia Mudavadi ndio kiongozi wetu, na mkubali, msimuongoze, muache yeye awaongoze. Mali akiwaambia tuende hapa, Wanamlembe tafadhali, barabara ikuwe ndio hiyo.
Ni Musalia tumejua ako mbele na yeye ndio kiongozi hapa Western. Mtu akikuja hapa akuwe nyuma ya Musalia Mudavadi. Mimi niko nyuma ya Musalia.